Mambo vipi?
Safi na wewe?
Mzima.
Mzima kabisa.
Maisha.
Naendelea poa sana nilivyokuwa nimechana chana kidogo.
Yaani kila nikikuona unanenepa tu, unanenepa.
Raha shoga yangu raha.
Nani anakupa raha Wastara?
Unaye hapa hapa ananipa raha.
We huyu? Shemeji yako?
Inawezekana. Nani kakwambia?
Sio shemeji kumbe.
Kakwambia nani mimi shemeji yangu?
Nani mdomo huu?
Mdomo ukome.
Zedi, baba vipi?
Nashukuru niko poa.
Uko poa?
Good kabisa.
Nimefurahi sana kukuona.
Nami pia.
Wastara ananiambia eti unampa raha wewe.
Kwa unanionaje kwa mfano?
Unampa raha gani wewe Zedi ukamnenepesha hivi Wastara? Unampa raha gani?
Mtoto wa pwani mimi, mtoto wa pwani mimi.
We.
Aha.
Haya bwana. Zedi, tuanze na wewe. Harmonize ndo mtu ambaye ametukusanya hapa usiku wa leo kwenye uzinduzi wa album yake ya Afro East. Wewe ni mwanamuziki na album kwa wanamuziki ina nafasi gani?
Mimi nasema kwanza amefanya jambo kubwa. Ni jambo ambalo pia nadhani watu wengi wanatamani kufanya, na nimeona pia hata wameshawishi pia watu wengine kufanya vitu kama hivi. Ni jambo kubwa, jambo zuri, na naamini kuwa wengi tafuata njia hizo kwa sababu huenda wengine hatujawahi kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa kumsupport, lakini pia kuchukua ujuzi fulani pia ya.
Na wewe Wastara, una kitu gani cha kusema kwa Harmonize usiku wa leo? Ametuinvite kuja kusikiliza album yake.
Mimi nampa hongera, ni kitu kikubwa sana na pia kitamuongezea CV na naamini kina faida kwake. Kikubwa yeye aendelee kupambana, asirudi nyuma, yani apambane mpaka ayatimize malengo yake bila kuwa na hofu na mtu yoyote, na anaweza kufanikiwa. Kwa hiyo nampa hongera sana, aendelee pambania kazi yake.
Hivi karibuni kumekuwa kuna story nyingi sana mitandaoni kati ya nyinyi wawili, na ilisemekana pia mna ugomvi. Wastara ulimtolea maneno huyu Z Anto na nini. Hem, tuwekeni sawa, shida ilikuwa wapi?
Kulikuwa kuna mawasiliano sitonifahamu baina ya Zedi na Binti Kiziwi, na baada ya kufanya video yake ndo akawepo karibu kama friends, lakini urafiki ukapitiliza. Kwa hiyo mimi kama mimi nimetoa warning. Kwa hiyo ile warning niliyotoa watu wameichukulia vibaya, wameisambaza vibaya, lakini mwisho wa siku mimi sijali chochote. Ninachojali kwamba nazungumzia haki yangu, hiyo inatosha. Kwa hiyo watu watukane, waone niko nadhalilika. Maana fikia tu nadhalilika. Unadhalilikaje kwa mwanaume yani nadhalilika nini? Kwani nimekaa uchi? Sigombea haki yangu. Kwa hiyo of course kulikuwa kuna kitu ambacho sintonifahamu, ndio maana mimi nikaongea kwa kupanic. Na
Haki ipi ambayo ulikuwa unaitetea pale? Ukaribu wa Z Anto na Binti Kiziwi, unasema ulikuwa umetoa onyo kwa sababu ya kutetea haki yako. Ni haki ipi?
Zedi ni mtu wangu wa karibu, niko naye masaa yote na tunafanya kila kitu kile ambacho anafanya kufanya mwanamke na mwanaume.
Kwa maana nyinyi ni wapenzi.
Jibu ushapata hapo mwenyewe. Kwa hiyo lazima yani tunafanya kazi na kwenye swala zima la mahusiano lazima nilipiganie. Kwa hiyo haki yangu iko kwenye mahusiano baina yangu mimi na Zedi, ndio maana nimeweza kuongea kwa kukasirika.
Na uliweza kumface Binti Kiziwi mwenyewe kumwambia bwana wewe fanya tu kazi na mwanaume wangu, lakini vitu vingine hivyo hapana?
No, sijakuwa na sababu ya kumface. Yeah. Nimejua tu nikimpa warning kwenye public hii itamfanya apate shock na aache kabisa.
Kwa nini ukumpa onyo sasa Zedi mwenyewe?
Hakuwa na kitu cha kunifanya nimpe onyo. Yaani yeye alikuwa yuko cool na anajua kwamba niko na mtu. Kwa hiyo alikuwa upande wangu. Kwa hiyo nisingeweza kumpa onyo wakati hajanikosea chochote. Yeah.
Zedi, sasa wewe kwa nini ulikuwa unakuwa kwa karibu na Binti Kiziwi bwana wakati unajua Wastara ana wivu?
Amna, kujua kuna vitu vingine ni vitu vya kikazi. Huwa binafsi nikiwa katika mazingira ya kazi huwa nakuwa niko serious zaidi na kazi kuliko jambo lingine tofauti lolote. Sasa ingawa mapokeo ndo hayakuwa mazuri, lakini sikuwa na nia zingine zote tofauti na issue ya kazi. Sasa leo kuja kujitokeza ni sehemu, na najua ni sehemu ya mahusiano ama sehemu ya mapenzi. Wenyewe Waislamu wanasema wivu sunna, kwa hiyo ipo ya.
Sasa kwa nini hukumpa taarifa mapema kwamba bwana anaenda kufanya kazi na Binti Kiziwi lakini kuna hili na hili na hili? Nilikuuliza, unakumbuka tulifanya Wastara? Mimi nilifanya interview, subiri kwanza. Mimi nilifanya interview na Z Anto nikamuuliza ile video kama kuna ukaribu fulani hivi. Hivi mtu uliokuwa naye sasa hivi anaichukuliaje? Akasema no, yuko poa, anaelewa. Sasa nikashangaa tena kuona umetoa povu. Kwa nini hukumpa taarifa?
Anakuambia kitu, yani nikisema kwamba sikutoa taarifa itakuwa uongo. Mimi taarifa nimetoa, sawa. Na mapokeo hayakuwa mabaya pia. Lakini sasa nadhani vitu baada ya ndo zikaleta hitilafu baada ya kwa video tayari imeshafanyika.
Si unajua tena Waswahili hatuishiwagi maneno, kwa hivyo maneno fulani vikaingia ingia, mwisho wa siku unaona mtu ile pengine ukifika mazingira ya home tunavimbiwa nini, tofauti.
Alikuwa ananuna.
Kwa hiyo kidogo ikawa dosari ya.
Kwa baada ya hapo sasa hivi ukaribu wako wewe na Binti Kiziwi ukoje au uhusiano wenu ukoje?
Nadhani hata bi mkubwa anafahamu kabisa kwamba hizi ni issue za kibiashara, tunatumeishia huko na hakuna dosari yoyote wakati huo wala hitilafu yoyote. Sisi naishi naye kama mshikaji tu hivyo.
Wastara, kumbe una wivu kiasi hiko.
Kupitiliza.
We.
Yaani sana. Sana. Kwanza
Kwa mfano ndo katokea huyu hapa Binti Kiziwi hapa mbele. Unamfanya nini?
yani na kwanza huwaga naongea afu sio maneno mengi yani. Maneno yangu yanakuwa mawili tu. Kwa hiyo pale yeye atakapojibu tofauti ndio shughuli itaanzia hapo. Yaani mimi na wivu tena sana, yani kupitiliza.
Yaani ukizidi unafanyaga nini? Unapigana, unafanyaje?
No, mimi nafanya tukio pale pale lilipo. Yaani tukio nimeliona ili la kukera au la kuharibu au la kucheat. Natenda hapo hapo hukumu, alafu mambo mengine baadaye. Kwa hiyo wivu ninao, nguvu ninazo, maamuzi ninayo na wala siogopi chochote yani. Kile ninachojali mimi kwangu nini, furaha yangu nitafanya. Nani kaniuze ni mwazibu vipi, nitamwazibu kwa sababu mwisho wa siku nina maisha yangu mengine ambayo hayahusiani chochote. Yaani na fight peke yangu huku kwenye jamii nawapa matokeo tu, umeelewa? Lakini fight nimefanya nini mpaka nimefikia hapa, imekuwaje? Ni mimi ambaye na fight huku nyuma panzia. Kwa hiyo mwisho wa siku siwezi kumuogopa mtu, naweka hisia zangu wazi yani. Yeah.
Kitu gani ambacho unaweza kumwambia mpenzi wako saizi? Lazizi, mahabuba wako wa moyo, unaweza kumwambia nini saizi?
Nampenda sana sana sana. Alafu kuna ile kitu, kuna Fanta unajua inapendwa kwa ladha yake, eh?
Mashallah.
Alafu asali inapendwa kwa utamu wake. Kwa hiyo ndio
Je, ni Fanta au asali?
Fanta kwa ladha yake, asali kwa utamu wake.
Wewe.
Yeah, kwa hiyo vitu kama hivyo yani vipo katikati. Kwa lazima nimpende.
Zaidi mpunguzie dozi, utamuua huyo. Hebu mpe neno moja na wewe. Neno moja tu la mahaba, la huba, moja tu mimi nataka kusikia.
Mimi nasema kitu kikubwa kwanza, bibi kwanza pressure ile ipoe kwanza, ishuke kwanza.
Hem, tuone mapigo ya moyo.
Unaona bado yapo juu kidogo.
Still pressure ishuke. Hizi mambo zingine zote ni changamoto tu za life. Naamini yaani kama ingekuwa hasira huenda hata hapa tungepita kama pengine watu wa karibu, lakini bado watu wasingejua. Lakini kwa sababu ya hasira labda ndio maana tumeweza kufanya vitu vingi tofauti tofauti. So ajitahidi kucontrol hasira zake, ni hivyo tu.
So umpunguzie dozi. Pengine dozi imezidi, huba inazidi.
Dozi unapunguzaje? Nikwambia kitu, mimi ni fundi basi.
Unazidi maswali. Wewe ukiniambia apunguze dozi hiyo nusu aipeleke wapi? Wakati mwenyewe nipo, alafu naweza kuimiliki. Kwa nini anipunguzie?
Siku zote umesikia, siku zote uimara wa bati ni vile inavyogongelewa. Hivyo tu. Sasa nikisema nigongele msumari mmoja alafu niache, bati itapeperuka babu.
Haya. Zedi huyo. Haya bwana, asanteni na mimi niwatakie penzi jema. Mungu inshallah alete na heri. Mtazamaji wa Global TV Online najikuta mpaka anacheka. Wastara amenifurahisha sana. Kwa wewe ambaye ulikuwa unaona tu mtandaoni huelewi elewi, basi issue ndio ilikuwa kama hivyo ambavyo wenyewe wamesimulia. Tuko live kutokea Mlimani City kwenye red carpet, na miongoni mwa watu ambao wamefika pia ni pamoja na my brother Yusuf Mlela.
Hey.
Mambo, uko salama?
Poa, nakuaje? Yeah, niko salama tu. Yeah.
Steve, wakati napiga story na Steve Nyerere leo akaniambia wasanii wa Bongo Fleva wakitualika kwenye vitu vyao tunakuja, tunamiminika, na of course nimekuona na wewe nikajua kweli mnakuja, lakini wao tukiwaalika hawaji. Shida inakuwa ni nini hapo? Na kama wewe pia umeshawahi kuinvite mtu wa Bongo Fleva afu akachuna,
Kiukweli mimi sija kumwalika mtu wa Bongo Fleva na kachuna mimi mwenyewe binafsi, lakini nahisi labda ni maelewano tu. Kama mtu unaelewana naye vizuri, si vibaya, lakini sijui sababu ni nini. Naweza kusema labda kwa yeye binafsi alishawahi kumtokea, lakini mimi binafsi halikuwahi kunitokea hilo. Yeah.
mambo vipi?
Poa, uko fresh?
Fresh, umependeza, suti fulani hivi imekaa mahali pake, kuna kicheni fulani hivi kwa hapa ndani kidogo.
Yeah.
Uko poa?
Yeah, niko poa, asante. Umependeza pia mtoto mrembo.
Thank you so much. Yusuf, tumekuja kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya Afro East, usiku mzuri kabisa leo wa Machi 14. Nini ambacho unaweza kuzungumza?
Kiukweli kwanza nimpongeze Harmonize. Yeah, hii ni hatua kubwa sana msanii kuwa na album, maanake na kuweka katika level za kimataifa zaidi. Nimpongeze sana, na kikubwa tu aendelee kusaidia na wengine na wengine na wengine ili Kuweza kuikuza tasnia, pesa ingie na awape ajira wengine hivyo. Yeah.
Kwa muda mrefu wasanii wamekuwa wakilalamika kwamba soko la album limekufa na akili yao wakaiwekeza zaidi kwenye kupata pesa mtandaoni, lakini pia kwenye shows. Sasa Harmonize anazindua album leo. Ulipata bahati pengine ya kuzungumza naye mawili matatu kwamba bro, unazindua album, umejipanga?
Mimi naamini amejipanga. Na mimi nimejipanga kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa kwa sasa na naamini management yake itakuwa imejipanga na ndio maana leo amefanya kitu kama hichi. Yeah.
Ulipata nafasi ya kusikiliza, kuna nyimbo 18. Pata nafasi ya kusikiliza hata wimbo mmoja?
Of course, kwa sababu baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yake ni nyimbo ambazo tayari zimeshatoka mtaani. Yeah, kwa hiyo naamini kabisa humo ndani itakuwa balaa.
So which one is your favorite?
Yeah, he is my favorite. Napenda muziki kwa ujumla.
Wimbo gani kati ya hizo 18 unaupenda?
Uno baby, uno. Eh.
Unapenda Mauno?
No, bonge la dude lile. Hatari.
Dude, si linatokana na ujumbe bana, inawezekana ujumbe uliokuwa mle ndani umekuvutia.
Of course, it doesn't matter, lakini muhimu muziki unajua ni hisia. As long as nakufanya unajisikia furaha na una enjoy, it doesn't matter. Yeah.
Yusuf, eti juzi kama tumeona mtandaoni wanasema kama eti umerudiana na Ebitoke mtandaoni, lakini
Of course, Ebitoke ni rafiki yangu mpenzi wa karibu, kwa hiyo hakuna shida.
umerudiana. Mbona Beyonce hatumuoni?
Tuko karibu mimi na Ebitoke of course. Yeah, Beyonce pia naye yupo. Utamuona.
Umebwaga wote sasa hivi bro, una chuma kipi au?
Hamna, wote ni marafiki wapenzi wa karibu, kwa hiyo hakuna shida.
Thank you.
Appreciate, yeah.
Bana anaitwa Yusuf Mlela, ni miongoni mwa watu ambao wamefika kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Afro East, na mastaa wengine wanaendelea kumiminika kama hivi. Namuona mtu mzima Chidi Benz chuma hapa, naye amefika, nasalimiana na watu. Namuona Mr Blue Baisa pale. Mastaa of course ni wengi kutoka kwenye tasnia mbalimbali, ukiacha tu Bongo Fleva kuna waigizaji kama hivi ambavyo umemwona Wastara, umemwona Yusuf Mlela, umemwona Steve Nyerere na mastaa wengine. Endelea kutazama hii hapa live kutokea Mlimani City, alafu ujue ni nani mwingine ambaye amefika na tutapiga naye story gani. Mtazamaji wa Global TV Online, tumekwambia tuko live kutokea Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya Afro East, na moja kati ya malijendi ambao wamefika kwenye uzinduzi huu ni pamoja na kaka yangu Banana Zorro. Mambo vipi?
Bana bab kubwa, alright sana.
Uko poa?
Bab kubwa no ya.
Yaani wewe nakuita kaka, lakini nikikuangalia hivi kila siku unakuwa mvulana yani wewe.
Nakula vizuri nala vizuri.
Unasema
Yeah, nakula vizuri nala vizuri.
no, maisha safi kabisa, hakuna stress.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu, yes. Yeah, niambie. Yeah.
Poa. Bro, Harmonize mdogo wenu, mtu ambaye ameanza muziki nyinyi mkiwa mmemtangulia.
Yeah. Great artist.
Ametukutanisha leo hapa kwenye uzinduzi wa albamu yake.
Yeah.
Kama brother, unaweza kusema nini?
Ni hatua kubwa sana katika tasnia na ni mwanzo mzuri wa kuelekea katika levels kubwa. Ni usiku wa mapinduzi fulani makubwa pia katika industry nzima overall. Yeah, so umekuwa ni wakati mzuri sana.
Ulipata nafasi ya kusikiliza hata wimbo mmoja kwenye albamu yake?
Nyingi, I'm a big fan, so najua nyimbo nyingi. Najua verse kwa verse.
We, wimbo gani ambao unaupenda sana?
Nyingi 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 sana. Yeah, I'm a big fan. Kuanzia Uno mpaka zilizoendelea mbele, I'm a big fan. Yeah.
Wakati naongea naye hapa umeniambia umemsifia sana Harmonize. Ah, he's a good artist na nini na nini.
Yeah.
Vitu gani ambavyo unavitazama kwa Harmonize unasema huyu ni mwanamuziki mzuri?
Cha kwanza unajua arrangement na kujipanga na kujitoa. Umeona, kuweza kualika watu kama hao wote wakiweza kushow up, yeah. Yeah, inakuwa ni jambo zuri kwa sababu watu wanafurahia. Shukran, thanks. Pacha.
Haya bana.
Nakusubiri, I'm here right here. I'm here.
Ah, Usije ukamwangusha mrembo wangu. Poa, umependeza.
Asante, nashukuru.
Uko poa?
Niko poa.
Yaani Kalina ukikaangalia kama akajazaa.
Kwa nini?
Kalivyo tu, yani kama katoto.
Asante, nashukuru.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Nilitegemea kukuona hapa kwa sababu mimi najua ni mwanafamilia wa Harmonize. Kwa namna gani tuendelee tuyaache kwa namna gani? Lakini wewe ni mwanafamilia. Mambo vipi?
Poa.
Eti shemeji tena. Harmonize ametukusanya. Harmonize ametukusanya leo hapa kwenye uzinduzi wa album yake. Mimi najua wewe utakuwa umepata nafasi either ya kushauri au kufanya nini kama ulikuwa wakati albamu hii inaandaliwa. Tuambie chochote kuhusiana na hii album.
Mimi nachoamini kwanza, namuamini Harmonize ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye anafanya vizuri. Na naamini kwenye kila wimbo ambao upo kwenye album ni vitu vikubwa. Kwa hiyo sidhani kama natakiwa kuongea sana kwa sababu kuna surprise nyingi sana ndani yake.
Kuna ushauri wa Lina kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka ya 18 kwenye wimbo wote ule ulimwambia Harmonize hapa turekebishe, hapa tufanye hivi. Upo. Umecheka upo.
Hapana, kwa sababu nilipata nafasi ya kusikiliza nyimbo lakini sikupata nafasi ya kuweza kukaa naye nikamshauri. Ila nilipata nafasi ya kusikiliza ngoma. Yeah.
Haujawish kuwa tungeona hata wimbo mmoja wa Harmonize featuring Lina, kwa sababu wewe ni mtu ambaye tumeenda mazoezini siku ile kufanya rehearsal na Harmonize akiongea kidogo sijui Lina Sanga si nini, yani you two mmeshibana. Kwa nini hatujaona hata wimbo mmoja wa Harmonize featuring Lina? Au mipango ikoje?
Nafikiri ni kitu ambacho alikuwa ameshakipanga before. Kwa hiyo siwezi kumpangia wala siwezi kusema kwamba kwa nini sijawepo, kwa sababu naamini Harmonize ni msanii ambaye anakuwa na anaendelea kufanya kazi nyingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa katika hivyo vinavyokuja na mimi nikawemo ndani yake. Kwa hiyo siwezi kulaumu wala siwezi kujisikia kivyovyote vibaya kwenye hili.
Wimbo mmoja tu ambao unaupenda kwenye album yote, yani of course unapenda zote, lakini wimbo mmoja ambao ndo wimbo wako pendwa.
Ni wimbo ambao amefanya na Burna Boy. Yeah.
Ndio wimbo wako pendwa.
Yes.
Lina, kitu gani sasa hivi kinaendelea kwenye muziki wako? Tutoke kwa Harmonize kwanza.
Nimetoa ngoma inaitwa Pepea. Namshukuru Mungu mashabiki zangu wameipokea, inafanya vizuri. Vile vile niko under management ambayo iko siku soon nitaitangaza exclusive kabisa. Yes, kwa hiyo naweza nikasema hicho ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye muziki wangu, na kuna projects nyingi sana zinakuja, collaborations za ndani, nje ya nchi, kwa hiyo watu wategemee.
Album kama hivi.
Yes, inakuja pia.
Thank you.
Thank you.
Kutakia usikilizaji mwema wa album ya Afro East Lina.
Asante, nashukuru.
Haya. Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni Lina Sanga, mwanafamilia kabisa wa Konde Gang, na leo ameweza kufika hapa katika uzinduzi wa album Mlimani City, na tunaendelea kupiga story mbili tatu na watu. Wewe ambao unanitazama sasa hivi kupitia Global TV Online, tuko live kutokea Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize, and of course mastani wengi sana kama ambavyo nimekwambia wamefika. Tumepiga story na Lina, lakini sasa hivi pembeni yangu namuona Muna Love. Amependeza, amenenepa. Hem, tumsubiri amalizie mahojiano alafu tupige naye story Muna, kwa sababu ana vitu vingi sana ambavyo mimi najua unatamani kuvijua. Issue ya ndoa. Lakini sasa hivi kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake? Muna amenenepa sana. Nini siri ambayo ya mafanikio yake imemfanya anenepe, amependeza na vitu vingine kama hivyo? So keep on watching Global TV. We are live from Mlimani City kwenye launching ya Afro East album ya mtu mzima Harmonize Konde Boy Tembo kutoka Konde Gang Worldwide. Mambo,
Safi.
uko poa? Watu wanakutazama live sasa hivi kupitia Global TV Online. For real, umenenepa, umependeza.
Asante, asante.
Una nini kimekunenepesha hivi?
Yesu amenipa amani, ndio maana nimenenepa, niko kama hivyo mnavyoniona.
Kwani siku zote si ulikuwa na Yesu Muna? Huyu Yesu wa sasa hivi ni Yesu gani amekunenepesha hivi?
Ni wewe tu, anazidi kadri siku zinavyozidi kwenda, Yesu anazidi kunifanya niwe wa tofauti. Yes.
Au pesa ni nyingi?
Yaani Yesu analeta vitu vyote.
I can see now una furaha. Uko mtu wa furaha. Nini ambacho kinakupa furaha hivi?
Mi na furaha kwa sababu naamini na Yesu.
Na nafuraha pia hata ninapomtaja Yesu kwa sababu yeye ndo amenifanya mimi leo niwe hivi, niwe hapa mnaponisifia. Kwa hiyo mimi kwangu nina furaha.
Muna, unaishi ndani ya Yesu na tangu siku ya kwanza umetangaza hivyo, msimamo wako umekuwa ni huo, nikupongeze. Lakini umekuja kwenye uzinduzi wa Afro East album ya Harmonize. Hivi vitu vinahusiana kweli?
Nikuulize hivi, Harmonize ameletwa na nani duniani? Ameletwa na nani? Kama Mwenyezi Mungu amemleta Harmonize, we ni nani uzuie kukaa na watu? Kama singekuwa hivyo watu wasingekuwa wanaishi pamoja ama watu wasingekuwa wanakaa pamoja. Unajua kila mtu anauchukulia tofauti wokovu wake. Mimi namuamini Mungu kwa sababu namuamini, sina wasiwasi na ninachokifanya.
Nani Muna alikupa mwaliko? Ni Harmonize mwenyewe alikupigia au ulipataje invitation ya uzinduzi wa Afro East?
Harmonize ni mteja wangu na kwa hiyo yeye mwenyewe pia aliniambia na akawatuma watu waniletee kadi.
Mteja wako wa nini, ananuaga nini?
Huwa ana oda zake, anapenda brand ambazo ziko expensive. Kwa hiyo huwa ananipaga oda zake maalum.
Nakupa nafasi sasa hivi ya kutangaza brandi zako zote Muna. Zote zote zote, kuanzia hizo unazomuuzia Harmonize kwa kifupi tu na hizo nyingine.
Kwanza na duka la nguo za watoto, nauza vitu vya watoto ambavyo ni brand, na nauza nguo zingine za watoto ambazo sio brand, za kila mtu mwenye hali tofauti. Pia na agizwa nguo pia kwa watu wazima ambazo ziko brand. Kwa hiyo yoyote ambaye atakayehitaji anaweza akaniona nikafanya naye mawasiliano.
Kitu ambacho mimi najua ni kwamba unafanya biashara ya nguo za watoto, za watu wazima ndio unaniambia sasa hivi. Na kwa mtu ambaye anakutazama naye anatakiwa ajue, afu muhakikishe mnamsupport Muna.
Namshukuru na mbarikiwe.
Muna, umepata nafasi ya kusikiliza hata wimbo mmoja kwenye hii album?
Hapana kwa kweli.
Na wakati umekuja hapa umeniambia unampenda Yesu, umeokoka, unaishi ndani ya Yesu, lakini kumekuwa na vitu vingi mtandaoni kwamba umeshift dini, sasa hivi umekuwa Muislamu.
Siwezi kuliongelea hilo sasa hivi kwa sababu hata nimekuja hiyo imekuwa topiki kubwa sana, lakini natarajia kuita press kuongea na watu wangu. Najua leo tuko kwa ajili ya Harmonize, wacha tumsherekee ndugu yetu. Baada ya hapo mimi nitaita cha kwangu niongee na niwaambie nina kitu gani, niwatambulishe na vingine vingi msivyovijua.
Ni kweli umeolewa?
Siwezi kuliongelea kwa hapa.
Haya bana, asante. Haya bana, huyo ni Muna Love kama ambavyo mwenyewe umemsikia. Bana, tunaendelea kupiga story mbili tatu na watu na mastaa ambao wamefika kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize ya Afro East hapa Mlimani City, and one of them ni pamoja na MC wa taifa.
Yes.
Kitambi kinakuwa eti
Bwana, sasa kuna mtu ananipikia. Mama anapika pale nyumbani na unajua unapokuwa kwenye ndoa, unajizuia kula huku, unajizuia kula huku, kale nyumbani. Na mama anatengeneza vizuri na anaweka sawa.
Fundi kweli kweli.
Ya, yuko vizuri. Mimi na muda mrefu sana sijala wali wa mweupe. Mara kama una chocolate fulani, mara unakuwa nini? Yaani fujo kama zote. Kwa hiyo na enjoy.
Kwa hiyo kitambi hiki kumbe sio cha bia, hichi kitambi cha kupikiwa.
Kabisa kabisa, mimi pombe sinywi.
MC Pilipili, wewe ni moja kati ya watu ambao mpata bahati ya kuhudhuria hapa kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize.
Yeah.
Kwanza Harmonize, wewe una ukaribu naye upi mpaka umekuja kwenye event yake kama hivi?
Kwanza Harmonize ni rafiki yangu. Mara moja kati ya mara za kwanza kuonana na Harmonize, tulialikwa kwenye event moja, mimi pamoja na Diamond pamoja na Harmonize, na akawepo Harmonize kipindi hicho akiwa bado ndo anaanza kuwa. Kwanza siku hiyo tujuane na nini, tumekuwa ni watu ambao tunakutana, tunazungumza, tunachati, alafu tunajua kwamba kuna kitu kama hichi ambacho kinakuja. So nimemwambia kwamba, nikamwambia bwana, kitu kama hichi kinapotokea lazima nikumbuke. Na yeye mwenyewe ilivyotokea tu kitu kama hichi ananiambia bwana Pilipili mwanangu, inabidi uwepo. So mimi nafurahi kwa sababu Harmonize naona anakuja kutoa picha mpya, sura mpya ya msanii wa kizazi kipya unatakiwa uweje. Kabla ya Harmonize tulikuwa tunafikiri ya kwamba ukiwa msanii wa kizazi kipya unatakiwa utoe wimbo, alafu ukitoa wimbo ukienda vizuri basi labda utaitwa Fiesta, utaitwa nini, sio unaelewa. Lakini sasa hivi ameonyesha ile ya kwamba mwanamuziki inabidi awe na album. Lakini pia ukiwa na album uifanye kwa ukubwa. Harmonize leo amenifurahisha sana. Amefanya kazi ya sanaa kwa ukubwa, ameiheshimu. Tunakuja kama kitu kikubwa, tunaye mpaka mheshimiwa rais mstaafu yupo ndani. So ameipa thamani nzuri sana na kubwa, na sisi tumefurahi. Yeah.
MC, umezungumza kwa kirefu sana, lakini wanamuziki ni wengi.
Yeah.
Ukimtazama Harmonize unaona nini?
Harmonize ni mwanamuziki wa kimataifa. Harmonize sasa hivi Ni tishio na gumzo kubwa sana Ghana, ni tishio na gumzo kubwa sana Uganda, Kenya, unapozungumzia Burundi juzi amejaza sana, lakini hata Rwanda na kwenyewe pia wanamtaka. So sasa hivi amekuwa mwanamuziki wa kimataifa, na ndo maana hata unapoona anapoongelea Afro East anazungumzia ya neno hilo Afro East, ya sio litakao kwa East Africa, lakini kwa muziki wa East Africa utakapofahamika Marekani, utakapojulikana Marekani. Anajua kwamba kule wanapozungumzia kitu kama Afro East kuwa na jina letu ambalo linashika pote, umeona, na amefanya kitu kizuri ya.
Umesema Harmonize ni tishio. Story ambazo zinaendelea mtandaoni sasa hivi ni kwamba baada ya Harmonize kuja kwenye mziki amefanya vizuri na ndio mtu ambaye amemsqueeze Alikiba kidogo. Zamani tulikuwa tunasema Diamond ana compete na Alikiba, lakini sasa hivi Harmonize amemsqueeze Alikiba kidogo, Harmonize anashindana na Diamond. Hii wewe kwako ikoje?
Mimi hiyo kwangu imekaa vizuri kwa sababu mara nyingi tunasema tunaweka the best hapa. Tunasema ya kwamba the best inashindana na best nyingine. So mimi bado naendelea kuamini ya kwamba Alikiba bado yuko vizuri na bado yuko sawa, na kila mwanamuziki anafanya kwa njia yake yeye, ila sisi kama wananchi ndo tunapambanisha. Ila Harmonize ni kijana na tunasema fame favors the young, na anakuja vizuri na amejiinua vizuri. Kwa hiyo mimi sitaki kumuona kama mtu adui anayepambana na Diamond, lakini namuona kama balozi mwingine wa muziki. Unapozungumzia Nigeria, utazungumzia Burna Boy, utazungumzia Wizkid, utamzungumzia Davido, ya. Lakini ukizungumzia Tanzania Diamond tu. Unajua, yani ilikuwa muda mrefu kweli. Yani ukimzungumzia Tanzania Diamond tu. Umeona, hao wengine wanakuwa
Alikiba alikuwepo, lakini Diamond amemkuta Alikiba kwenye mziki. Kwa nini unasema Diamond peke yake?
Diamond ndiye ambaye alikuwa anajulikana, yani anafahamika na nini, fujo za hapa na pale na nini, na ambaye alikuwa anatokea. Kama sasa hivi ukiangalia kati ya yeye na Alikiba, yeye ndiye ambaye anatoka kwenye show za kimataifa zaidi. Lakini sasa hivi tunapoona tuna kijana mwingine kama huyu anakuja anainuka, that's very nice, it's a very good thing. Tupate watu watano waende wakaperform sehemu tofauti tofauti, waitangaze nchi yetu. Yeah.
MC Fungua
Kujifungua nini?
mtoto. I mean sasa hivi wewe ni baba. Tuliona kidogo mtandaoni pale juzi kati kwa kuna kashda kashda kidogo, mara mama amejifungua mara hivi.
Kujifungua nini sasa? Kibalabende au?
Mtoto, yani umekuwa wewe baba sasa hivi, ndoa imejibu MC Pilipili.
Hamna, mbona hamna kitu kama hicho?
Ah, wewe kupikiwa kote huku mpaka leo muda gani ndoa tangu imefungwa?
Kitu kama hicho hamna. Nani mwenye shida ya mtoto?
Wewe hauna shida.
Wewe sasa sio mzungumzaji wangu mimi, sio msemaji wangu mimi. Mimi nitakapotaka Mungu ataleta. Ya, na kwa sababu ujauzito unaendaga mbele, watu watauona tu.
Kesi umemficha ficha siku hizi.
Ya, mtu yoyote ambaye anapenda sana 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 kupata mtoto, amtafute mtu ambaye yeye yuko naye karibu, ampe mimba.
Kwa hiyo sasa hizi muda wa kuwa baba bado. Unakula ujana.
Mimi baba tayari, mimi si baba Mariam. Mimi najua ya.
Yaani baba na I mean kwa Philomena.
Sasa kwa Philomena ndo nataka nimtafute anayetaka mimi nizae na Philomena. Ni nani sasa tunataka? Anayetaka ni mimi nizae na Philomena nani?
Wewe hutaki.
Yani nani anayetaka? Wewe unapenda eh?
Of course mimi napenda kwa sababu mimi natamani kuona mtoto wenu.
Sasa
Unajua una MC Pilipili una mke mzuri sana.
ya ni kweli.
Umenielewa? Na mimi tunatamani kuona product itakayotoka pale kwa sababu kama mwanamke yuko vile, mtoto anatokaje?
Sasa hiyo ndio unajua kwenye maisha huwezi kufanya vitu ambavyo watu wengine wanataka, utafeli. Unafanya vitu ambavyo wewe unataka.
Sisi hatutaki, tunatamani.
Basi msubiri. Unajua kitu unachokitamani inabidi ukisubiri. Mfano wewe unapenda uishi kwenye gorofa, lakini huwezi kuishi kesho tu. Kwa hiyo unaisubiri kidogo itatokea. Yeah.
Haya bana, nashukuru. Kitu kimoja cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV.
Nashukuru sana. Amen. Dakika mbili.
Kitu kimoja tu cha kumwambia mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV.
Bwana, mimi nawashukuru sana na asanteni sana kwa support mnayoendelea kunipa. Na kama mnavyoona tukio hili kwa ukubwa huu mkubwa, ndio mimi nitakapofanya show yangu ya cheko la sikukuu, siku ya Pasaka, East Africa Comedy Night. Hii ni comedy kubwa kuliko zote ambazo zimewahi kutokea Tanzania, na itakuwa itawashirikisha makomedian wakubwa wa barani Afrika, na itafanyika hapa kwetu Tanzania hivi karibuni. Stay tuned.
Thank you.
Ya, nashukuru sana.
Haya bana, huyo ndo MC Pilipili.
Amewaambia watu wakae mguu pande mguu sawa, kwa sababu hivi karibuni atafanya comedy yake, usiku wake wa comedy Pasaka. Mtazamaji, tumepiga story nyingi sana na watu wengi sana, wanamuziki, tumepiga story na waigizaji, tumepiga story na watu wengi, lakini kikubwa ni wadau wa sanaa ya Bongo. Na nikwambie tu tunaendelea kuzungumza na watu wengi zaidi hapa kwenye red carpet ambao wanapita kwa ajili ya ambao wamekuja kwa ajili ya support Harmonize, Konde Boy, Tembo kwenye uzinduzi wa album yake ya Afro East. Nikikwambia Harmonize yuko na power kubwa sana na watu wengi sana wameitikia wito wa kuja kusikiliza albamu yake. Naomba uniamini. Tumepiga story na Wabongo Movie, tumepiga story na wasanii wa Bongo Flava, tumepiga story na watu wengi, na sasa hivi tunapiga story na msanii wa Singeli anaitwa Sholo Mwamba. E bwana, leo kitu cha suti mpaka tumekusahau.
Mwamba jua uchumi. E bwana, huyu anaitwa Pizzo Designer tumbaya kutoka Kinondoni hapo. Amerekebisha leo mambo, amesema Sholo Mwamba, watu wengi wamekuzoea kuvaa jinzi, kuvaa nini. Leo Konde kakupa mwaliko hivi bwana mzee baba njoo tufanye kitu. Kwa nimeenda kwake.
Kiwasha kitu cha suti leo.
Ametisha swajua kama unavyoona hivi ya.
Mambo vipi kwanza?
Bwana mambo poa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikubwa pumzi. Ya.
Tumekuja kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Wewe kama Sholo Mwamba unafanya singeli lakini ni ndo mule mule kwenye muziki wetu.
Ndio.
Nini ambacho unaweza kusema kwa mwanamuziki mwenzio ambaye ametukusanya usiku wa leo?
Ndio. Kwanza kikubwa kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu au tunamshukuru mziki wetu ambao tunaufanya wa Uswazi, au sio? Professor J mwanzo alitusupport na baadhi ya watu waliitikia wito, umeona, au sio? Lakini Harmonize baada ya kuweka Hujanikomoa, kusema ukweli watu wengi wamekuja na baadhi ya wasanii wengi wa Bongo Flava wamekuja kuimba mziki wetu. Kwa maana hiyo mimi kama mimi ambaye nasimamia misingi ya mziki wa Singeli, au kusema ukweli miziki ya Uswahilini, ni mtu wa kwanza kabisa kumpa 100% kwamba anajua na ana uwezo wa kusaidia Singeli ikafika mbele. Kwa maana hiyo nakaaga naye sometimes tunapiga story hivi na vile, na ana vitu vingi kusema ukweli amevipanga katika mziki wetu wa Singeli. Kwa maana hiyo nilivyopata mwaliko wake mpaka kufika hapa, mimi mwenyewe nashukuru Mungu.
Kwa hiyo mitaa wenye singeli yenu na mitaani huko mmembariki Harmonize.
Kusema kweli tumembariki sana na wimbo wake umepita na mtaani watu wanakubali, wanasikiliza. Kwa maana hiyo na sema swajua aendelee kupiga miziki mingine, na kama kuna wasanii baadhi wa Singeli anahitaji kushirikiana nao, mimi nasema swajua afanye kitu kama hicho, kwa sababu alichokionyesha kwa sasa kimekuwa ni kikubwa sana.
Sholo, una mchango wako wote kwenye kuandika labda ule wimbo Hujanikomoa, au ulitoa hata ushauri, au kuna kitu chochote ambacho kiko nyuma ya pazia sisi hatujui, kwa sababu sisi tulishangaa kumuona Harmonize amegeukia singeli?
Kwanza kabisa unajua naamini yeye mwenyewe aliniambia unajua umziki Mwamba, unajua nikikusikilizaga unavyopigaga na baadhi ya show tunavyoendaga kutembeaga hivi, asema umziki nitaufanyia kitu tu. Nitaufanyia kitu kweli. Umeona dakika ya mwisho kuna vile vitu vile kimbia kimbia mbio mbio ambavyo naimbaga, au sio? Kama unamsikia mle anakwambia kama unampenda nini kimbia. Kwa hiyo amenasa anakuja mle mle kwenye muziki yetu, na kusema kweli katika wasanii wote ambao wamefanya Bongo Flava, Harmonize muziki wake ameupatia na umekuwa ni mkali zaidi, hasa ukisikiliza ile miondoko ya mchiriku, yani amepita mle mle, kwa sababu yeye amekuja kwenye muziki wa Uswahilini, lakini amepita katika muondoko ule wa mchiriku, umeona, katika singeli ya mchiriku. Kwa maana hiyo imekuwa ni kali sana. Kuna wasanii ambao walikuwa wanafanya Mwanza, kina Omari Omari, akina Dogo Mfaume, ndo amepita mle mle aisee. Yeah.
Kwa kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi, labda Harmonize huyu hapa, kwa sababu unaingia ndani utaenda kuonana naye, kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kumwambia Swajua aendelee kufanya vizuri. Umeona, na watu wengi sana walikopo hawajajua kama atafikia hivi, kwa sababu sasa hivi ukizungumzia Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania pamoja na nchi ambazo zingine zinazotuzunguka, au sio? Kwa maana hiyo, kwa mtu kama Harmonize naamini kama ataichukua Singeli ataipeleka sehemu hivi, basi na sisi watu wa Singeli tutazidi kuwa wakubwa, na kile kipato chetu kama tulikuwa tunapata kidogo, basi kitakuwa kikubwa. Unajua kama sasa hivi hivi wasanii wanavyoingia Bongo Flava, au sio? Umeona kuna kuwa na vitu vingi na mpunga unaongezeka kusema ukweli. Yeah.
Tegemee collab yako na Harmonize.
Hivyo ni vitu ambavyo kwa sasa siwezi kuviongea, watanloga bure, lakini kama unavyoona sasa hivi, kama unavyoona hapa Konde, hapa Sholo Mwamba, kwa maana hiyo tegemea mazuri tu. Yeah.
Wewe unaogopa kurogwa Sholo Mwamba? Wewe uwarogi wenzako?
Naogopa. Mi mambo hayo kwanza sifagili. Alafu mimi siwajua, mimi sirogi, sifanyi nini, mimi najiamini mwenyewe, mziki mzuri tu, wala sifi, sifanyi kiki, si mwanamke.
Mtazamaji wa Global TV Online, neno la mwisho la Sholo Mwamba akasema yeye ni msanii mzuri wa singeli, hafi, hafanyi kiki na wala hawezi kuwa mwanamke. Hilo dongo la mwanamke la Dulla Makabila, kwa sababu ndio ametoa ngoma ya ningekuwa demu akapaka paka lipstick. Dongo la kufa hilo ni la Meja Kunta. Mimi naitwa Isri Mohamed, nikushukuru sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaicheki hii hapa live kutokea Mlimani City kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize inayokwenda kwa jina la Afro East. Nyuma ya kamera yuko Jimmy, alafu pembeni yuko Hussein Manane. Kama bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, make sure unaungana na watu milioni 2 ambao tayari wamesha subscribe. Lakini pia utufollow Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na mimi ni follow kwenye Instagram yangu natumia official_Isri kwa maoni na ushauri zaidi. Tutaendelea kukuletea matukio mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Kwa sasa, let me say I'm out. Thank you.